Na huku polisi wakiendelea na uchunguzi huo, tunaipa pole familia yake. Kwingineko, Mahakama Kuu imesisitiza kuwa ni sharti mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti afuate agizo lililotolewa kuhudumu kifungo cha miezi 4 gerezani akisubiri uamuzi wa mahakama siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya mwanasheria mkuu kuelekea mahakamani kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kufungwa kwa Kinoti kwenye kesi inayohusiana na silaha za mfanyabiashara na mwanasiasa Jimi Wanjigi. Huyu hapa Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Kwa siku ya pili, Mahakama Kuu imekosa kutoa agizo la kusitishwa kwa uamuzi wa mahakama uliompata mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti na hatia ya kukiuka maagizo ya kurudisha bunduki za mfanyibiashara Jimi Wanjigi na kusisitiza kuwa ni sharti Kinoti afikishwe gerezani. Katika kikao cha mahakama kilichofanyika mbele ya Jaji Anthony Mrima, mwanasheria mkuu alitaka mahakama kusitisha uamuzi huo, akihoji kuwa haikufaa hatua kuchukuliwa dhidi yake, kwani ni bodi ya kutoa leseni ya silaha iliyotwikwa majukumu ya kuhifadhi silaha hizo. Mwanasheria mkuu anasema kuwa aliandika barua na kwamba ni Wanjigi ambaye amekosa kuchukua silaha zake bila ya kutoa sababu. Kwa upande wake, Kinoti ametaka mahakama kuweka kando uamuzi wa hukumu, akisema kuwa Wanjigi alikosa kuelezea mahakama yaliyojiri. Kwa upande wake, Wanjigi ametaka mahakama kushikilia uamuzi wa kumhukumu Kinoti kwa miezi 4, akisema kuwa mkurugenzi wa upelelezi alikuwa amekiri kupitia haki za kiapo hapo awali ya kwamba yuko na silaha hizo na kutoa sababu ya kukosa kumrudishia. Wanjigi akiongeza kuwa licha ya mawakili wake kufika katika afisi za bodi hiyo tarehe 22 mwezi huu kuchukua silaha zake, waliarifiwa kuwa ni Kinoti tu ambaye anaweza kumrejeshea. Ni ombi ambalo Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi siku ya Jumatatu kujua iwapo Kinoti atahudumu kifungo cha miezi 4 au uamuzi huo utasitishwa na kesi hiyo kusikizwa na kuamuliwa. Jaji Mrima hata hivyo amemwagiza Kinoti kufuata maagizo na kujisalimisha kuanza kifungo chake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.